Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Februari 17 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, timu 8 zilizofuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya Azam Sports Federation zimekamilika jana baada ya klabu ya Pamba jijini Mwanza kuwalaza Dodoma Jiji kwa magoli 2-1 na kuwa timu pekee kutoka ligi daraja la kwanza Championship kufuzu hatua hiyo msimu huu, huku klabu ya Simba wakifuzu kwa kishindo kwa kutoa kichapo cha magoli 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Hivyo Simba na Pamba sasa wanaungana na vilabu vya Yanga, Coastal Union, Polisi Tanzania, Azam FC, Kagera Sugar pamoja na Geita Gold kwenye hatua ya robo fainali. Kwingineko, chama cha mpira wa kikapu jijini Dar es Salaam DB kimeanza rasmi kozi ya awali National Level 1 kwa walimu wa mchezo wa mpira wa kikapu katika viwanja vya JMK Park jijini Dar es Salaam. Akifungua mafunzo hayo ya siku 5 yenye washiriki takriban 55, mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam Shendu Mwagala amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuwa wasikivu, kwani maendeleo ya kikapu yapo mikononi mwao. Kwa upande wa mratibu wa kozi hiyo Brighton Safari ameeleza umuhimu wa kozi hiyo, huku akisema kila muhitimu wa kozi hiyo atapewa cheti cha baada ya kushiriki na kuhitimu mafunzo hayo. Kwingineko, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp ameonya wachezaji wake kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye mchezo wa marudiano licha ya kupata ushindi na kupiga hatua kuelekea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku hofu ikitanda kuhusu utimamu wa Diogo Jota aliyepata majeraha. Mabao ya dakika za lala salama ya Roberto Firmino na Mohamed Salah yalitosha kuwapa ushindi Liverpool wa magoli 2-0 dhidi ya Inter Milan kwenye uwanja wa San Siro. Mohamed Salah sasa amefunga katika michezo 8 mfululizo ya ugenini katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku Roberto Firmino akifunga goli lake la 18. Katika mchezo mwingine, klabu ya Bayern Munich walitoka sare ya goli 1-1 na klabu ya RB Salzburg. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tukupe jibu ya swali letu la jana lililouliza Kylian Mbappe amefunga magoli mangapi ya ligi ya mabingwa msimu huu? Na jibu ni Kylian Mbappe amefunga magoli 5 ya ligi ya mabingwa msimu huu. Sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inauliza Paul Pogba alirejea Manchester United mwaka gani na akitokea klabu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Kiungo wa Manchester United Paul Pogba kupitia kwa wakala wake Mino Raiola amesema kuwa yuko tayari kuvumilia hadi mwisho wa msimu na atakuwa tayari kusikiliza ofa kutoka kwa vilabu vya England ambavyo vitaonyesha nia ya kumtaka kumsajili mchezaji huyo. Mkataba wa Pogba ndani ya Manchester United unamalizika mwezi Juni mwaka huu na hatima yake bado haijajulikana, lakini inaripotiwa kuwa bado ataipa kipaumbele Manchester United kwa vilabu vya England, huku vilabu vya PSG na Real Madrid vimekuwa vikihusishwa kumhitaji mchezaji huyo. Na tumalizie kunako boxing. Bondia Kell Brook amesisitiza kuwa anaweza kumpiga Amir Khan baada ya kufanikiwa kupunguza uzito wake katika pambano lao la uzani wa welterweight linalosubiriwa kwa hamu kumaliza ubishi wa mabondia hao wenye umri wa miaka 35 kila mmoja, itakalofanyika Jumamosi hii katika ukumbi wa Manchester Arena nchini England. Kell Brook amesema ameshaona uwezekano wa kumpiga Amir Khan kwa knockout, lakini Khan amesisitiza kuwa Brook hana nafasi ya kushinda pambano hilo. Kwenye upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa kilichojiri kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya usiku wa jana.
Yes bwana, kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Ulaya usiku hapo jana kuna games mbili ambazo zilichezwa. Klabu ya Bayern Munich walikwenda sare ya bao 1-1 dhidi ya RB Salzburg ya nchini Austria, na kocha wa kikosi hicho Julian Nagelsmann amewaponda sana wachezaji kwa aina ya performance ambayo imeonyesha. Anaamini kwamba walikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kile ambacho wamekifanya hapo jana, huku akisema aina ya goli ambalo wameruhusu ni goli ambalo lilikuwa linaepukika. Kumbuka mchezo uliopita wa ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga, Bayern walifungwa na Bochum, na jana usiku wametoka tena sare kidogo, imemfanya kocha wao awe disappointed. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amesema amependezwa na aina ya matokeo mabao 2-0 ambao wameyapata dhidi ya Inter Milan, licha ya kwamba hawakucheza vizuri sana katika mchezo wa usiku wa hapo jana, lakini kupata ushindi wa mabao mawili dhidi ya Inter Milan ukiwa ugenini ni moja kati ya jambo ambalo limemvutia, na wamefunga magoli ambao yalikuwa mazuri, ingawa performance haikuwa bora sana.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.